Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina furaha kubwa kurudia tena kipindi hichi ambacho mnakifuatilia na mnakipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa nini? Basi tutajuzwa mengi sana baada ya kukaa kipindi kizima na ami yetu mpendwa Ami Ad ibn Saleh ibn Hamad Al-Abbadi. Leo tutakuwa na pacha wake, ana mengi ya kuzidisha na mengi ambayo yanamhusu yeye, historia ya hapa Omani, lakini pia ya bara la Afrika, nchi mbalimbali ambazo Waomani waliweza kwenda huko. Leo ni mgeni wangu mzuri kule ambaye ameipamba chana Istiqama, ami yetu mpendwa Ami Majid ibn Abdullah ibn Hamad Al-Abbadi. Assalamu alaikum ami,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
vipi hali yako ami?
Sheikhna, alhamdulillah ala kulli hal, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nina furaha kubwa kabisa kuwa wewe ndio mwenyeji na mimi ndio mgeni.
La, alhamdulillah, sote hapa ni wenyeji na sote ni wageni inshallah.
Jazakallah khair. Labda nikupe fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Nakushukuru sana kunipa hii fursa.
Naam.
Ndugu watizamaji, ndugu wapendwa watizamaji, nawatolea salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ninayo furaha leo kupokelewa na ndugu yetu Sheikh Rashid hapa, na inshallah natumai kipindi hiki kitawafaidia nyinyi wote inshallah.
Amin. Na kuitikia kwa niaba yao na niaba yangu binafsi, wa alaika wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ami yetu Majid. Bila shaka wewe kama wewe yani ni Muomani ambaye ni kizazi baada ya kizazi cha mababu ambaye waliishi katika nchi hii ya Omani, kisha wakaamua kutafuta maisha katika nchi mbalimbali katika ulimwengu huu. Wewe kama Al-Abbadi, kabila lenu na wazazi wenu, babu zenu walianzia wapi ami yetu Majid?
Kwa kweli suala lizuri, na suala hili litatufikisha mbali, manake la hili ni, hapa ni mwanzo tunazungumza, lakini hadithi itakuwa ni kubwa sana.
Barakallahu fikum. Mashallah taala. Tafadhali, tafadhali.
Mimi ni Majid bin Abdullah bin Hamid al-Abbadi.
Ndio.
Tunatokea kwa babu yetu al-Abbadi, lakini pia nyuma kuko wababu waliotangulia kabla ya marehemu babu yetu Hamid.
Ndio.
Maana ni Hamid bin Nasr bin Amr bin Rahin al-Abbadi. Maana ukitaka pengine inaweza kuwa ni zaidi ya hiyo, lakini hapo ndio tunajua sisi.
Al-Abbadi. Ndio.
Sisi kama hivyo tumevyozungumzia, jina letu ni Omani, wilaya ya Nizwa, hara inaitwa Almadda.
Nizwa Al-Madda, naam.
Taban sisi hatukuwepo, lakini tulielezwa. Unaona, babu yetu almarhum Sheikh Hamid Al-Abbadi,
Ndio. Mashallah.
ni fatra ndefu, maana yake ni katika 1890, 1885, 1890 wakati aliondoka Omani, aliondoka Nizwa.
Mashallah. Ndio.
Aliondoka bado kijana mdogo, umeshaona, kama vile walivyokuwa wanaondoka wengine wote.
Ndio. Ndio.
Maana hadithi ya Omani ni kubwa, kuna wenyewe waliotangulia kabla ya babu yetu, lakini ilikuwa kila wakisikia habari ya waliotangulia kama wamefika salama na wamefanikiwa, na wao inawajia kama vile shauku ya kuondoka na wao kwenda.
Ni kubwa. Ndio, ndio. Hamu.
Baki maisha kama alivyoeleza binamu yangu ni kutokana na shida za kimaisha kwanza.
Ndio. Ndio.
Taban sababu ziko nyingi, sababu ziko zingine za kisiasa, za mambo ya Waportugezi na hadithi tukianza kuingia huko hatuwezi kuimaliza sasa hivi.
Naam, naam, naam.
Na wakatakiwa kwenda Afrika juu ya mateso waliopata wa Afrika kule hasa Zanzibar na Tanganyika kutokana na Waportugezi, wakataka msaada kutoka Oman.
Ndio. Ndio, ndio.
Sababu ni nyingi, hatuwezi kusema tu ni maisha tu yaliyowafanya wakatoka hapa.
Maisha tu. Naam.
Basi wakati waliondoka yeye babu yetu, siwezi kukwambia ni watu gani aliokuwa nao, hatujui, lakini
Naam, sio listi. Ndio.
kila mara ilikuwa liko kundi linaondoka, na mara nyingi hapakuwa msafara mkubwa tuseme ni jahazi 2, 3, 4, hapana, ilikuwa mara nyingi ni moja, unaona.
Ndio. Ndio. Naam, naam, naam.
Basi akaondoka, lakini kama hivyo nilivyosema, aliondoka ni yeye mwenyewe upande wa family, hapakuwa ndugu yake wala ami yake aliyomchukua au baba yake.
Okay.
Yeye alikwenda na watu labda ambao Wanatoka pale Nizwa na wengine labda wilaya tofauti.
Mbali mbali.
Akaondoka katika hilo jahazi kama vile alivyoeleza nani alivyoeleza bin ami yangu Adi.
Amir. Haya.
Maana wote ukitaka ukitizama njia yao, msafara wao ni umoja, ni ule ule
Ule hasa tunapozungumzia waliotokea Nizwa.
waliotokea Nizwa, umeshaona.
Naam.
Basi akaondoka akaenda Afrika, akashuka Zanzibar. Aliposhuka Zanzibar, taban kitu kimoja nitakueleza, aliondoka hapa ni mtu baligh, umeshaona, hakuwa mtoto mdogo sana hivyo, maanake yani aliondoka ni msomi, ameondoka Omani ni msomi, kisha soma, unaona.
Tafadhali. Naam. Ndio. Ndio. Kisha soma. Ndio.
Akafika Zanzibar pia akasoma zaidi, akatawira elimu yake pale Zanzibar zaidi.
Ndio, ndio.
Halafu ikatokea pia hiyo safari ya kuendelea kwenda bara, unaona.
Ndio.
Alipofika pale Zanzibar, taban kwa kuwa alikuwa hana mke, ikabidi wamwozeshe.
Na ndio walivyokuwa wakifanya wa Omani kumkabidhi mtu labda uwezo wa kuanza maisha na mke, na labda kulikuwa kuna lengo ame Majid.
Ndio, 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 ndio. La taban, maana wewe utaishi maisha ya ubechula ni vigumu. Unataka kukawin usra, unataka kuwa na mtu, unataka kuwa na mwenzako wa kujikinga na mambo mengi, unaona.
Na fitna, kujiepusha, kujikinga labda kabisa kabisa.
La, akaoa, lakini akaoa Mwarabu Muomani Alhijriya, Amina bint Salim bin Majid, na ndio fasi ilitoka jina langu Majid bin Abdallah, limetoka upande wa bibi yetu Amina, kwa wajomba wa Malhijri, umeshaona.
Hijriya. Naam, naam. Masha Allah. Kwa wajomba huko. Masha Allah taala, masha Allah. Naam.
Yeye akaozeshwa pale nini hii Zanzibar.
Ndio.
Baada ya kuoa ndio ikabidi akamilishe msafara na watu wengine. Maana unajua wanaika wanazungumza, wanasema lakini tukienda pahala fulani tutapata maisha zaidi, au kuna jamaa walitanguliwa sehemu fulani na wao wanakamilisha safari.
Hapo zamani labda kuna wengine walikuwa wanafuata kabila, wanauliza kabila la Maabadi wako wapi, Malhabsi wako wapi?
Ndio. Aha, hiyo ni mojawapo.
Walikuwa mmoja katika sababu
Hiyo ni katika mojawapo, na nitaitaja mimi.
Naam.
Nitaitaja kuhusu marehemu mzee Abdallah na Ami Saleh, kitu gani kiliwafanya wakatoka Usumbura wakati ule wakienda Ruvunge, sababu alikuwa la Abadi pale, alikuwa la Abadi.
Naam, naam. Endelea. Naam, endelea Sheikh.
Maana mara nyingi ilikuwa inatokea wakipata habari wanakwenda wanafuata.
Kwa ndugu zao. Naam.
Basi akaondoka, lakini safari ilikuwa ndefu.
Ndio.
Unaona, kutoka bara wakati ule unatoka Zanzibar, Tanganyika, una Dodoma, Tabora, kabla ya Tabora, Morogoro, Tabora, Ujiji, huku nini Kigoma, mpaka vile walifika Burundi.
Kigoma. Ndio, ndio.
Unaona safari ndefu.
Kabisa, kabisa.
Sasa yeye kaondoka, ameoa, ameondoka Zanzibar kishaoa.
Sawa.
Wamefanya hiyo safari, wameondoka. Walipofika Tabora akazaliwa mtoto wake wa kwanza Al-Fadhl.
Al-Fadl.
Al-Fadhl Tabora.
Tabora. Ndio.
Tabora. Baada ya hapo wakaendelea safari. Safari wakaendelea, lakini nikikwambia maana kuna vitu wakati mwingine kukupa picha ya sawasawa ni vigumu.
Kwa maneno.
Unaona ni vigumu sababu huyo msafara walikuwa wakiondoka na watu wa Afrika wafanya kazi ambao wao ndio walikuwa wakiwaongoza na ndio walikuwa wakiwasaidia katika zile safari, upande wa chakula wa kila kitu.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Wakaenda mpaka Ujiji. Ujiji walipofika akazaliwa Said, Ami Said.
Said.
Unaona?
Naam.
Baada weji wazie watoto wawili wamezaliwa, we kumbuka ni miaka miwili hapo tofauti, ikiwa umezaa kila mwaka.
Allah, Allah.
Yani safari ndefu.
Ndio, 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 ndio.
Basi baada ya hapo wakaendelea safari mpaka vile.
Samahani sana sana tena.
Na
Lugha ya kufahamiana hapo bado inavyoonyesha ni miaka michache baada ya wao kutoka Omani kuja Tanzania.
ndio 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 ndio.
Lugha ya kufahamiana wa Afrika ilikuwa lugha gani? Au kuna Waafrika ambao walikuwa wana tafsiri au ilikuwaje?
La, mimi ninavyofahamu, unajua kama hivyo nimekueleza, hakutoka Omani direct akafika Zanzibar na siku ya pili yake akaondoka Zanzibar.
Kuna miaka ambayo alikaa
Alikaa kipindi na akasoma, nimekuambia zaidi.
sawa, hapo sawa.
Kwa hivyo alijifunza Kiswahili.
Limefahamika, limefahamika.
Kwa hivyo lugha ilikuwa kwake ipo ya Kiswahili.
Angalau ya kuombea maji.
Ilikuwa ipo. Na Tanganyika wako Omani walitangulia, Kiswahili kilikutwa kipo.
Sana. Sana, sana, sana.
Unaona, wale watu Waliweza kufahamiana.
Naam, naam. Naam, naam. Tabora.
Umesha walifahamiana. Halafu unajua tabia za Waomani wanajulikana sana, ni watu wakarimu, ni watu wana mila nzuri, ni watu walipendwa kwa tabia zao.
Ndio.
Kwa hivyo watu wakawa nao, hawakuwa mbali nao, kuchanganyika nao.
Waliweza kuchanganyika nao kiurahisi. Na
Hiyo halikuwa tatizo.
Ndio, ndio, ndio.
Na biashara, unajua wewe unasafiri, taban kuna lengo lako, lengo kubwa ni kutafuta maisha.
Ndio.
Nani Al-Akh Adi ameeleza biashara zilizofanyika baadaye, lakini kwa wakati ule biashara zilikuwa ndogo, ilikuwa ni zaidi ni mbili, ilikuwa ni chumvi, biashara ya chumvi Uvinza Tanzania, wakichukua chumvi wanapeleka bara ndani zaidi, au wanakwenda Burundi wanapeleka chumvi, au unaona wanaitoa Uvinza.
Ndio. Chumvi. Ndio, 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 ndio. Wanaitoa Uvinza.
Halafu pia kulikuwa kuna mapembe ya tembo, ilikuwa ni moja ya biashara kubwa ambayo ilikuwa wakati ule.
Na
Ijapokuwa wamekuja wazungu wakatupakaza habari ya biashara za binadamu na nini, na unaona, na ukiwauliza picha waliochukua inaonyesha kweli hao Waarabu walikuwa wakifanya hizo biashara, hawana, ni picha za kuchora kwa mkono,
watumwa. Hawana ya kuchora ikionyesha uongo.
uongo. Na hiyo hata ukienda Tanzania bara katika zile matahif utaona hizo picha, utaziona.
Naonesha. Ndio, ndio, ndio.
Unawambia nataka picha, hakuna, anakuonesha picha ya kuchora.
Ya kuchora na
Kwa ufupi, almuhimu wakakamilisha msafara wao mpaka Usumbura, Burundi.
ndio.
Unaona, ilikuwa ni Burundi, Urundi, baadaye kaja Burundi, kaja Bujumbura, majina yalibadilishwa baadaye hiyo hiyo nchi.
Ya hiyo nchi. Ala, kuna wakati iliwahi kuitwa Bujumbura.
Bujumbura ndio hivi sasa. Kwanza ilikuwa inaitwa Usumbura wakati wa Wabelgi wa koloni.
Usumbura.
Umeshaona.
Ndio.
Basi almuhimu wakafika pale Usumbura, ndio asima. Kuna mtaa mmoja ulikuwa unaitwa Kabondo na unajulikana mpaka leo hiyo Kabondo.
Kabondo. Allahu Akbar. Sio pale Asiatic.
Unaona? Asiatic, make quartier Asiatic, mtaa wa Asia, ambao wa Asia wanajulikana ni Waarabu.
Asia, ndio Asiatic.
Asiatic, quartier Asiatic.
Asiatic. Na
Maana yake walikuwa Waarabu, Waarabu wenyewe walikuwa nini mbili, ilikuwa ni Waomani na Wayemen.
Yemen washihiri.
Waomani taban ndio walikuwa wengi, halafu palikuwa Wahindi, Wahindi walikuwa Pakistani, walikuwa tofauti, walikuwa Waislamu ndani ya Wahindi walikuwa hawa mabaniani, yani walikuwa nini nyingi pale, lakini kulikuwa kuna taayush, waliishi pamoja wote kwa kufahamiana, kwa kuelewana vizuri, kama vile kitu kimoja.
Ndio. Mabaniani. Ndio. Pamoja. Allahu Akbar.
Basi ndio akazaliwa waliofuata watatu. Kazaliwa Mzee Abdallah, kazaliwa Ruqayya, kazaliwa na Ami Saleh, ndio baba mzee wangu.
Mzee Abdallah ndio baba. Ndio.
Unaona? Basi baada ya fatra tunavyoelezwa, mkubwa wao Al-Fadhl aliondoka akarudi, akarejea Omani.
Oman.
Akarejea Omani. Halafu baada ya kipindi ikaja habari ya kuwa kama baba yao amefariki, babu yetu Mzee Hamed kafariki.
Mzee Hamad.
Basi wamebaki wadogo zake kule watatu. Ikabidi Al-Fadhl aondoke kwenda kuwaleta wandugu zake.
Ndio.
Wamefiwa na baba yao na bado wakingali wadogo, si wakubwa hivyo. Wakati anaondoka, ndio hiyo safari ya kwanza anaondoka Omani baada ya kurudi, baada ya kuzaliwa na kwenda Omani. Hiyo ndio ikawa mara ya kwanza anatoka eti kwa lengo la kuwarudisha ndugu zake Omani.
Mashallah.
Umeshaona.
Ndio.
Alipofika Zanzibar, jamaa wakasema, wewe umekuja safari meli jahazi ndefu, hauna mke, haiwezekani.
أول شيء.
Unasikia?
نعم.
Na wakamuozesha. Unasikia, wakamuozesha. Almuhimu kakamilisha safari yake, au waliwaleta wazazi wetu wale watatu pale Zanzibar, ikabidi awachukue arudi nao Omani.
Walikuwa Burundi hapa.
Walikuwa Burundi, unasikia, wamefiwa na babu yao.
Wakaitwa Zanzibar.
Unaona, ikabidi awachukue arudi nao nini hii Omani.
Oman.
Aliporudi Omani hakuchukua muda mrefu akafariki. Alifariki mdogo Yel Fadhl
Hadi hapo Amina, samahani, kwa msafara bado ni msafara wa jahazi.
wa jahazi.
Bado hadi hapo.
Ndio, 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 ndio.
Naam, naam, naam.
Umeshaona?
Je, mliwahi kuhadisia, samahani, yani baadhi ya matokeo ambayo labda waliyapata wazazi ndani ya majahazi, changamoto?
Wallahi matokeo unaona ilikuwa kuna challenge nyingi yani. Ilikuwa kuna tahadiyat kwa ukweli.
Tahadiyat.
Mimi sikwambii safari kama zile magumu yalikuwa ni mengi kuliko mepesi.
Mengi mengi mengi.
Kwanza kulikuwa kuna uchache wa maji, kulikuwa kuna uchache wa chakula, ilikuwa hakuna madaktari, ilikuwa hakuna madawa, ilikuwa kuna maradhi na lakini Waomani wao wenyewe walikuwa na tiba zao za Kiomani za zamani ambazo zilikuwa zikiwasaidia, miti shamba na elimu zingine ambazo walikuwa nazo ziliwasaidia.
Ina maana kuna maradhi yalikuwa yanajitokeza. Miti shamba. Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Lakini hatari zilikuwa nyingi, umeshaona, changamoto zilikuwa nyingi, walikuwa nakufa.
Nyingi. Watu walikuwa wanakufa, wanazama.
Maana yake iko family moja, Saidi al-Habsi, hii ni baadaye ilitokea, maana yake namkumbuka huyo Muomani wakati imemwijia hamasa na hanin ya kurudia Omani, ilikuwa Rwanda na marehemu mzee, kachukua family yake yote kaondoka, kaaga, hawakufika Omani wala hawakurudi Afrika, wakafariki njia, ikazama meli yao.
Ndio. Ndio. Allah. Mpaka leo. Allah.
Walikuwa wakimuita, ilikuwa lakab ya Saidi Bitungira.
Bitungira.
Saidi Bitungira, Wanyarwanda ndio walimpa hilo jina Bitungira.
Kwa maana gani Bitungira?
Yani kwambie nini, walikuwa wakiwabandika kila Mwomani jina lake wale watu.
Na
Bitungira, unajua nyumba yake alikuwa ameijenga, ameipa design ya mitungi juu, unaona zile design zile ya Bitungira.
mitungi alikuwa Bitungira ni mtungi.
Mitungi. Kuna majina mengi walikuwa wakipewa wallahi, unaona.
Allahu akbar. Tukirudi katika Ammi al-Fadl akawachukua
Almuhimu turudi, akawachukua akaondoka Zanzibar, akarudi nao Omani.
Ndio.
Basi alipofika Omani ndio kama hivyo ninavyokuambia, hakuchukua muda, amerudi na mke, na alikuwa na mke wake alimwacha. Huyu mke aliyotoka naye Zanzibar hakuzaa naye, lakini alizaa na mke wake wa kwanza, akazaa naye watoto wawili, umoja Yahya na umoja Joha.
Wa kwanza ndio. Allah ibarik.
Hao ndio wawili, lakini leo wao na wao wamezaa, mashaallah, alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ibarik, Allah ibarik.
Umeshaona Ami Saleh na Alwalid Abdallah wameshaona Afrika, wameona yale maisha, hawakupendezewa tena kuikaa Omani, wakaona turudie kule.
Wameijua. Allahu akbar. Walionja pipi.
Walionja pipi, ikabidi shekhe wapige safari nyingine ya kurudi Afrika, wao wawili tu.
Allahu akbar. Tena Ami Abdullah
Ami Abdallah na Abdallah al-Abadi na Saleh al-Abadi.
na Saleh babake Ami Ali
Akabaki Said na Ruqayya.
Ruqayya.
Taban Alfadli ameshawatoka.
Ndio, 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 ndio.
Yeah. Said alioa Omani, lakini maskini akazaa akapata watoto dhuria na nini, lakini watoto wote walikuwa nakufa wakifa wakifa, jua hali iliyokuwa wakati ule ya maradhi na nini.
Subhanallah, subhanallah. Na
Akabakia mtoto wake mmoja
mmoja
anaitwa Mariam na yupo mpaka leo, na huyu aliolewa na Malkindi na amezaa watoto, maana amefidia wale wa ndugu zake wote waliofariki, mashaallah.
Maryam wa kike. Allah ibarik. Waliokufa. Inshallah taala. Allah ibarik, Allah ibarik, Allah ibarik.
Unaona, basi almuhimu marehemu Ami Saleh na Abdallah pia wakati walirudi Omani walisoma pia zaidi, wakaondoka wakaenda Zanzibar wakasoma zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo walikuwa ni wasomi, ilikuwa wametoka katika ukoo wa wasomi ya ilmu ya dini na Kiarabu na hata ulum zingine dunia, wacha yani hizi za falak na nini tunavyozungumzia sisi sana, mambo ya falak na mambo ya kutizama mikono, na unaikumbuka
Masha Allah. Ulum dunia. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Yani tunathubutu kuwaita mashekh.
mashehe wakubwa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
wakubwa. Maana nitakueleza kama Ami Saleh iko nadwa ilifanywa Burundi 2014, yuko Muomani alitoka Nezwa, amechukua ile nini hii tarikhi ya Ami Saleh na mashairi aliyokusanya kusanya ya Ami Saleh, akienda kuyazungumzia ya huyu Muomani aliyozaliwa Afrika na hii lugha aliyokuwa nayo, fasaha aliyokuwa nayo.
Ufasaha wa Kiarabu wa hali ya juu.
Na hiyo nadwa nilikuwa mimi nipo, na pakawa masuala mengi, wanauliza nani Saleh huyu mtu alizaliwa Kabondo, alafu anasema lugha kama wengine, wakaanza kushakiki, hawajui ile mizizi yao, hawajui kama umetoka katika family ya utaalamu Nizwa ya maulama.
Allahu akbar. Nani Saleh? Allahu akbar. Nizwa, familia maulama. Allah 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 Allah.
Umeshaona? Basi almuhimu Wakenda wakasoma.
Naam. Unazungumza maneno haya, mimi mwili wangu unasisimka, Ami Majid, nakwambia kabisa.
Alhamdulillah. Ni kweli hii ni historia ya Waomani, watu wengi hawaijui, wanafikiria walikuwa ni wafanyabiashara tu, kwenda watafuta tu riziki na nini.
Ndio, ndio. Allahu akbar.
Hapana.
Ndio, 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 ndio.
Basi wakastopo pale Zanzibar, wakaikaa pale wakasoma zaidi, halafu wakaendelea tena safari yao kama vile baba yao Mzee Hamid, wakarudia fasi waliozaliwa Burundi.
Hamza Hamad. Burundi.
Unaona, walipofika Burundi wakapata habari kama Ruvunge yuko la Abadi.
Aha.
Umeshaona.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kabla ya kwenda marehemu mzee akaozeshwa. Unajua walikuwa wanampa mke, wanakupa. Wakampa mke, hawachelewe, wakampa mke wa kwanza Mwafrika, ana asili za Kongo.
Hawachelewi kwa hilo. Linda dini kwanza. Allahu akbar. Ndio.
Mke wa pili Mwarabu, ana Maliorbi.
Naam, naam.
Unaona. Alafu baadaye katika kuendelea hiyo safari, ule Mwafrika akawa alizaliwa watu watatu, wakaachana, haikuwa riziki, yakaendelea na ule Liorbi katika huo msafara, yeye na ndugu yake Saleh mpaka Ruvunge.
Ndio. Mashallah.
Ruvunge alipofika wakaachana, yeye marehemu mzee akasikia wajomba zake Malhijri Rwanda, unaona vipi? Katoka kama uliwahi kumsikia Nasr bin Saad Malhijri.
Naam, naam, magharib, magharib.
Mtu maarufu sana.
Naam, naam, naam.
Unaona Malhijri walikuwaga Rwanda, walikuwaga sehemu za Goma, walikuwaga Rwanda.
Mashallah. Mashallah.
Akienda na wafata hao, akaenda kwa wajomba.
Naenda kwa wajomba sasa.
Marehemu Saleh akabaki pale Ruvunge. Alifanya biashara za madini na nini pale Ruvunge. Halafu ikatokea yuko yeye na huyo Laabadi aliyokuwa pale, ule Laabadi akafariki, akatokewa na ajali akafariki. Alikuwa ana mke anaitwa Mariam ambaye anakuwa ndio mama yao wakina Amiad.
Ami Saleh. Ami Ad. Naam.
Umeshaona?
Ndio.
Basi ikabidi yeye amoe, na alikuwa amezaa watoto wawili na ule mume wa kwanza, ule Abadi wa kwanza Said, akazaa naye watoto wawili.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Unaona, ami akamoa, akapita anaondoka naye, wanarudia zao Burundi, Usumbura.
Burundi.
Hadithi kama hii nikitaka kuieleza ni ndefu, yaliyobakia na yaachia kwenye kitabu.
Kwenye kitabu mpendwa mtazamaji, ametu Majid, amependwa Majid Al-Abbad ana kitabu chake kipo njiani. Wanasema Waarabu atazungumzia tafasil at-tafasil, yale mambo ya ndani kabisa katika kila maneno ambayo atakayosema katika kipindi hichi, basi yana upana zaidi katika kitabu ambacho anakitunga. Kisubiri kwa hamu zako zote, kitabu cha Ami Majid. Ami Majid, bila shaka Waomani kama ni Waomani katika nchi zile za Afrika waliweza kuyayuka kama wanasema dhabu maa al-afariqa, wakaweza kuishi maisha mazuri na Waafrika mpaka leo tunapozungumzia tuna bibi zetu labda mama zetu wadogo ambao ni Waafrika. Hili waliliweza vipi Ami yetu Majid?
Wallahi suala lizuri, na nafikiria watu wengi wana hamu ya kutaka kujua. Wengi walifikiria ni mambo ya utumwa na nini, lakini haikuwa hiyo kabisa.
Au labda kwa sababu ya kuoa tu?
Kuoa tu hapana, walikuwa wanaoa pahala ambapo walikuwa wanaelekezwa pia, unaona.
Hapana. Ndio, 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 ndio. Ndio.
Na kwa kuwa wao ni generation ya mwanzo, kizazi cha mwanzo, ilikuwa Waarabu wa Omani wanawake hakuna, isipokuwa walioishi Zanzibar ambao palikuwa pameisha kuwa na nini kubwa, jalia kubwa, wale walikuwa wakioana na Waafrika na wakioa pia wa Omani.
Wachache. Ndio. Waomani kwa Waomani.
Lakini walioingia bara kule ilikuwa hakuna, wachache, umeshaona.
Wachache. Ndio, ndio.
Lakini Ammi Saleh alipomwoa Maryam, ni Maryam binti Musa At-Taiya,
At-Taiya.
Mwarabu Muomani, na mme wake alikuwa ni Mzee Saidi Al-Abadi, ni Muomani.
Ndio. Ndio.
Mimi mzee alimuoa, nimekwambia mke wa kwanza alioa ni Mwafrika Kongomani, mke wa pili alikuwa ni Liorbi. Maana hapo tena ilikuwa ni generation ya pili, wameshaanza kupatikana wamama wa Kiarabu.
Ya pili. Ndio.
Lakini pia katika ule msafara aliokamilisha kwenda Rwanda ndo akamuoa marehemu mama, kawa ni Mnyarwanda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unaona.
Ndio.
Kwa hivyo zile choice za kuoa Mwarabu na nini ilikuwa ni ndogo.
Na sio tafsiri kama inavyotafsiriwa na watu.
Lakini hapana, hapana. Halafu we Mwarabu ulikuwa unapata heshima kubwa ya wale wa Afrika. Kwao ilikuwa ni kitu kikubwa kuona Mwarabu ameoa mtoto wao.
Kitu kikuu. Allah, Allah, Allah.
Yaani wanakutukuza. Nakwambia inafika kipindi hata weye ile ration yako inatoka kwao, wanakuletea mbuzi, wanakuletea kuku, wanakuletea mayai, wanakuletea kila kitu.
Kuku. Allah, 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 Allah.
Wewe umeshakuwa ni mkwe wao.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walidekeshwa shekhe.
Allahu akbar. Ndio maana unauliza kwa nini?
Ndio.
Kumbe jibu ndio hili.
Ndilo hilo.
Allahu akbar.
Hakuna Mwarabu, Mwafrika aliolewa na Mwarabu akapata mateso.
Allahu akbar. Allah. Na dalili kwamba waliishi mpaka wakaleta vitukutu, sio vijukutu.
Hivi ni vitukutu ndio.
Allahu akbar. Allah.
Umeshaona?
Ndio, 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 ndio.
Hilo ni jambo ambalo watu walifahamu, sio zile nini propaganda za wazungu na nini, hao walikwenda kwa malengo au matamanio au wanawake watatu, wane, watano au labda wali utumwa na nini.
Za matamanio labda. La, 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 la.
Hapana.
Hapana, hapana, hapana. Vizuri sana umeliweka wazi ni ame.
Hili jambo lazima lifahamike, lijulikane.
Ndio, ndio, ndio.
Umeshaona?
Ndio, ndio.
Sisi wazazi wetu, babu yetu, wazazi, hatukuona tu mmoja ambaye alifanya biashara ya watumwa.
Hata siku moja.
Mi mara nyingi nawaambia jamaa, ule ambaye anaosema hao Waarabu walikuja kufanya utumwa, nataka alete babu yake ye mwenyewe, ule ndo aelezee
Ndio. Mimi niliteswa. Mimi niliuzwa.
niliteswa ule, Sio we umekuwa umewekwa katika skuli za kizungu, umejazwa zile kasumba, umekoshwa akili.
Umekoshwa akili. Ndio, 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 ndio.
Umeshaona?
Lakini hupati mtu mmoja ambaye atakayeleta babu yake ambaye aliuzwa na Mwarabu.
Lala, hakuna. Mimi mpaka vile nimepata akili, tumeishi zile nchi, hakuna hata umoja anaweza kukuletea huyu alifanya hii biashara.
Subhanallah.
Hakuna.
Inasikitisha kusikiliza kwamba baadhi ya maonesho mpaka leo wanapoingia watalii wanapewa historia za uongo kama hizi.
Wanapewa historia za uongo, inasikitisha.
Inasikitisha, inasikitisha sana. Naam.
Mimi nimefanya kazi Zanzibar, nilikuwa ni consul miaka 6 pale, na nikifanya ziara sehemu tofauti za historia, nakuta vijana wanachukua watalii wa kizungu wanawajaza hizo propaganda, na wakiniona mimi nimetokea na kanzu na kofia, wanajua ni Mwarabu Mwomani, huyu atatufedhehesha.
Allah ibarik. Ndiyo.
Wanajaribu kuwakimbiza wale, nisisikia nawaambia nini.
Allahu akbar.
Umeshaona?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yeah.
Lakini ukweli ni unajulikana.
Unajulikana, ni kweli unajulikana.
Katika kitabu chako pia kuna baadhi ya mambo ambayo umeyataja katika hili.
Huyu upande sikuugusia.
Au upande hahusiani na kitabu chako.
Huyu nimeuacha, nimeeleza tu hapa, nimeeleza hili jambo maana ni muhimu, na wako watu wanafuatilia, wanasikia, wanasikiliza na nini, wapate kujua ukweli.
Naam. Ndio. Wapate kujua ukweli. Naam.
Maanake kile kitabu nimetaka kueleza zaidi juu ya upande wa babu yetu na vizazi vyake na watoto wake na mimi pia kuzaliwa Afrika, Rwanda, na halafu baadaye zikatokea ghasia pale Rwanda.
Ndio.
Mimi Rwanda wakati tumezaliwa si wadogo pale, maana alikuja marehemu mzee nimekwambia, na mke Mwarabu Liorbi, na alikuwa ameshazaa naye watoto watatu pia, na akamuoa marehemu mama pale, tukazaliwa pia watano, unaona watano.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ikatokea yale mambo yaliyotokea Rwanda.
Ndio.
Maana marehemu mzee alikuwa karibu sana na family ya utawala ya kifalme pale Rwanda.
Upande wa na.
Zilipotokea ghasia ya mwaka wa 1959, marehemu mzee akaogopea nafsi yake, mambo yasije kumfuata na nini, akaondoka.
Kwenda wapi?
Akaondoka. Sisi kwa kweli aliondoka hatukujua amekwenda wapi. Nyuma ndio tukapata habari yuko Kuwait.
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 Katoka Burundi mpaka Kuwait.
Kutoka Rwanda.
Rwanda, Rwanda, Rwanda.
Rwanda. Nafikiri alifuata zile zile safari alizo Tanzania, unaona hivyo mpaka vile alifika Kuwait.
Na
Hapo 59.
59.
59. Wakati wa zile rabsha zile 59.
Hapo ina maana alikuwa anakimbia tu au alikuwa na nia ya kurudi Omani?
Lala. Nitakueleza, alikuwa ameogopea nafsi yake, maana akaondoka.
Nafsi yake asiuawe.
Unaona, asiuawe.
Hakuja Omani, alikaa Kuweti.
Akuja Kuwait.
Na Kuweti kwa sababu alikuwa mtoto wa ndugu yake mmoja anaitwa Yahya Al-Fadl. Huyo Al-Fadl nimekueleza.
Na ndio.
Umeshaona? Ndio kitu kilimfanya akaenda Kuweti. Akawa na mtoto wa ndugu yake.
Alifikia kwake.
Alifikia kwake.
Ndio, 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 ndio.
Baadaye tena ndo akarejea tena Afrika, Burundi, akurejea Rwanda.
Aha, akaanza maisha upya.
Akuja akaanza maisha upya pale Burundi.
Aha. Familia yake ilikuwa wapi alipokimbia?
Sasa familia yake si ndio ni sisi, alituacha pale na watoto na wakubwa zetu, wa mke wa kwanza na mke wa pili, tuko wote pamoja.
Na.
Sisi wote tulikuwa ni watoto wa mzee Abdallah, hatukuwa watoto wa mama fulani mama fulani.
Na. Na, na.
Tulikuwa pamoja sisi wote, umeshaona.
Pamoja. Na ndio.
Basi ilipopatikana fursa kidogo, ma 61, 60, 61, ndugu zangu wakatutoa sote, tukatoka Rwanda, maana palikuwa hapana usalama tena.
Ndio, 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 ndio.
Tukaondoka ndio tukahamia Burundi. Burundi mimi nikaanzia Kirundo kwa dada yangu Shemsa.
Na mpakani mwa Rwanda.
Alikuwa ameolewa pale na Mbatashi, ndio fasi nianzia kusoma Qur'ani.
Mashallah.
Halafu baadaye wakanichukua wakanipeleka Usumbura kwa marehemu Ami Saleh. Hapo ndio nikakutana na Adi, lakini kabla ya hapo wakina Adi waliwahi kuja Rwanda wakingali wadogo, na marehemu Hakam ndugu yake, naikumbuka hiyo na hiyo ziara waliwahi kuja wadogo bado ma 50 na kitu.
Pacha wako. Mkajuana hapo.
Tokea hapo na tunamjua, tuna ami yetu anaitwa Saleh. Unaona?
Ndio.
Aki wazee wanaeleza alikuwa ndugu yetu mmoja Maalim Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambao ni katika mke wa kwanza.
Amin.
Alichukuliwa, mimi ndio bado nazaliwa 51, akachukuliwa akapelekwa Zanzibar. Yeye akawa ni Mzanzibari.
Allahu akbar.
Tunamsikia tu, hatumjui, hatumuoni.
Subhanallah, subhanallah.
Unaona?
Naam.
Akasoma, akasomesha, akaitwa Maalim Ahmed.
Maalim.
Na aliporejea Omani akawa Maalim Nezwa wa lugha ya Kiingereza.
Masha Allah, Masha Allah. Ina maana lugha ya Kiarabu akaijua vizuri mpaka akaja Omani kuwa mwalimu wa lugha Kiingereza.
Wa lugha ya Kiingereza sio Kiarabu. Lugha ya Kiingereza.
Sawa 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 sawa.
Unasikia? Ndio, ndio. Basi almuhimu nikafika pale Usumbura, nikaenda nikawekwa mimi na dada yangu Asila kwa Ami Saleh, na wengine wa ndugu zangu wakachukua manyumba huku na huku, wakachukua watoto wengine huku na huku, wakaanza maisha mapya.
Tunapozungumzia naam, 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 tafadhali. Na maisha
Sasa mi pale kwa Ami Saleh nilikuwa na miaka 10, masomo yameshanipita, sikupelekwa skuli wakati tokea darasa la kwanza.
kuanzia darasa la kwanza.
Umeshaona. Wandugu zangu nilikuwa nikiona marehemu mzee alikuwa akiwaletea mwalimu wa Qur'ani, wakisomeshwa na Qur'ani Rwanda.
Ndio.
Na ninafikiria wakati ule ilikuwa kuna tahafudh fulani ya madaris hizi za tansir,
Na usije ukatiwa Ukristo dini.
ukaja ukageuzwa, maana ilikuwa ina nguvu wazungu wakati ule na nini.
Do do.
Umeshaona. Basi almuhimu pale kwa Ami Saleh nikawa mimi siendi kusoma Kizungu. Kuna madrasa ilikuwa mbele yetu pale ya Maalim Qasim Nabahani ya Qur'ani, tukawa sisi wote tuko pale, na mimi nikaingizwa katika ile madrasa ya Qur'ani. Nikawa nasoma mpaka vile marehemu Ami Saleh akafikiria juu ya kufungua madrasa yake hasa inasomesha Qur'ani na lugha al-Arabia, al-madrasa al-Arabia al-Khairiyya, yani lugha ya Kiarabu na ni ya kheri, na ni kama vile sadaka jaria, umeshaona.
المدرسة الخيرية العربية الخيرية. نعم نعم. الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله، ما شاء الله تعالى.
Aliijenga na sio hakuijenga, alipewa na Wahindi lile jumba.
Eneo na
Unaona, alitumia kama madrasa bila malipo, bila chochote.
ما شاء الله، ما شاء الله. Allahu akbar, Allah.
Umeshaona.
Na humo walikuwa wanasoma watoto gani?
Katika hiyo madrasa ilikuwa ni Waarabu, Waomani na wa Yemen.
Waarabu Washihiri.
Washihiri wa Yemen ndio tulikuwa tunasoma katika hiyo madrasa, ambao walikuwa wote wanasoma madrasa ya Maalim Qasim, wote wakahamia hapo juu ile lugha na nini.
Mashallah.
Na yeye Maalim Qasim kafariki, ikawa ile madrasa ikupata mtu wa kuendeleza.
Iendesha.
Ndio.
Ndio, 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 ndio.
Basi na mimi nikapelekwa katika madrasa hiyo ya Ami Saleh, almadrasa alarabia alkhairia.
Khairia. Mashallah.
Kwa ukweli ile ilikuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya maisha yangu, ile madrasa ile. Nitakueleza vipi.
Tafadhali.
Mimi nikawa nasoma Qur'ani na lugha ya Kiarabu, wakina wakazani zangu, mwenzangu Adi na ndugu zake walikuwa wanasoma skuli ya Kizungu, primary school ya Kibelgi, Kifaransa na nini.
Ndio. Ya maana Kifaransa.
Sasa mimi nakwenda kusoma kule Qur'ani, na wao wakitoka kule jioni la asiri wanaletwa kusoma pale katika ile madrasa, na siku ya Jumapili pia ambapo inakuwa hakuna skuli za kizungu.
Qur'an. Je, ami, kulikuwa kuna ubora fulani kwa mtazamo wa watu ambaye anayesoma shule ya kizungu kidogo ana uwau au
La, taban hiyo ilikuwa maana yake ndio administration, lugha ya idara na kila kitu na maisha.
Kwa hiyo anakuwa kidogo anaonekana kwa mtazamo tofauti.
Anaonekana ya madrasa nidhamia, hata wanavaa uniform nini.
Amesoma huyu shule fulani. Na
Madrasa ile ya Qur'ani kwa ukweli, marehemu ami na kusomesha lugha ni kuwa sisi ni Waarabu, lazima tujue lugha yetu.
ndio, ndio.
Umeshaona? Lazima tujue lugha yetu.
Nimeona kwamba mashallah alaik ammi, yani lafdhi yako, lugha yako Kiarabu ni nzuri sana. Je, ni kuanzia madrasa ile au ulipohama Omani?
La, hiki Kiarabu nimekianzia na Ami Saleh Afrika nyumbani.
Afrika. Masha Allah.
Alikuwa aliona kama niko na ihtimam fulani ya upande wa kutaka kujua lugha, akaniweka sana karibu yake, na hata barua zenyewe alikuwa akimwandikia ndugu yake Said Omani, alikuwa akinambia mimi nikamate karatasi na kalamu, baada ya taban kusoma katika madrasa yake, baada ya kuwa na ile foundation na asasi na nini na lugha na kujua kuandika, ananifanyia imla.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona, naandika naandika, alafu mwisho anaandika ananiambia andika, wakatabahu Alhaqir Majid bin Abdullah bin Muhammad al-Abbadi ila janabi Sheikh al-Ajal nani, unakumbuka zile ibara, unaona.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Basi na pale masomo ya Qur'ani nikawa na bidii kubwa kuliko wanafunzi wengine wote.
Mashallah. Ulikuwa shatir.
Sasa hiyo ilinisaidia.
Mashallah.
Lakini pia mimi sikutosheka na kutaka kusoma Qur'ani tu na lugha ya Kiarabu, nikataka na mimi nipelekwe
Kwa wazungu.
hiyo madrasa ya kizungu ambao wanakuja wamevaa uniform wapendeza, wakuja na mazawadi na nini eh?
Uniform, weka vizuri.
Lakini wewe umeshavuka miaka 10.
Ndio.
Yuko ndugu yetu Khamis bin Said Al-Abadi ambao ndio mtoto wa kwanza wa mama yake na Adi Mariam alio binamu yangu kwa zaidi ye na Adi nakuwa ni wandugu kwa mama.
Binamu yako yani. Na
Nikamweleza mimi, nikamwambia naomba nipelekwe ile masomo wanasoma wengine ya kizungu ile.
itavyokuwa mimi nataka.
Asema lakini wewe umri wako mkubwa, lakini ananiona nataka na hamu, kwa nini simpeleke huyu kijana?
Shapitwa. Na.
Maskini kanichukua kanipeleka.
Mashallah.
Ule mudiri madrasa alifikiria labda nimetolewa madrasa nyingine nahamishwa naletwa pale, inaendelea, nimetolewa madrasa hii skuli hii naletwa pale kuendelea.
Unaendelea.
Akamwambia hapana, huyu ndio mwanzo tunakuja kumwandikisha. La ilaha illa Allah.
Hata kwanza huyu.
Alitizama akauliza, alizaliwa wapi huyu?
Allahu akbar.
Haiwezekani, hizi nchi zilitawaliwa na Wabelgi, madarisi zipo, kwa nini hakupelekwa shule tokea mdogo?
Subhanallah.
Lakini ikawa lazima ipatikane njia, lazima niandikishwe, lazima asome.
Toto lazima asome.
Basi ule mudiri alikuwa ni mtu mzuri, ikatokea kidogo kupenyeza nini, penye udhia penyeza rupia, sio? Ikabidi kupenyeza pesa kidogo, nikapita nachukuliwa pale lakini nikawekwa safu thani, chumba cha pili.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Chumba cha pili, watoto wadogo, mi mkubwa, tofauti miaka 6, miaka 6, tuviti tudogo lakini nikakubali hiyo hala hivyo hivyo, lakini alhamdulillah
Nawe mkubwa? Mrefu? Mrefu. Sema nitaenda nayo hivyo hivyo. Mashallah. Ukakop.
nikaweza nikakop nika nini, na huku nasoma Kizungu na huku nasoma Kiarabu. Ikatokea scholarship hapo tena ni mwaka wa 69.
Upo darasa ngapi?
69 ndio namaliza primary school,
Primary school.
chamba cha darasa la 7.
La saba.
Ikatokea scholarship ambayo iliombwa na wakubwa wa jamii wa Omani, almarhum Mas'ud bin Ali bin Amir, Mas'ud bin Ali bin Amir al-Marhubi alikuwa ni ndugu yake na Ali Amir alikuwa na nani hii, ndio unaona
Almarhubi watu wa Ibra. Huyu wasa. Na maarufu maarufu maarufu. Kule Bladi ni jirani zetu.
alikuwa ndio unaona.
Ndio.
Basi ikawa sasa hiyo scholarship watampa nani? Wanafunzi wengi, ikabidi lazima ifanywe Ifanywe mtihani mdogo wa kuchuja.
Ukuchuja.
Ilipofanywa mimi ni scholarship moja, mimi nikatoka wa kwanza, ikabidi ile scholarship wanipe mimi.
Allahu akbar.
Sasa unaona hapo ndo nakwambia, nimekwambia ile madrasa ndio ilikuwa mwanzo wa mabadiliko ya maisha yangu.
Kujenga.
Sio ile madrasa ya kizungu ndio taka mimi. Ile scholarship singelipata juu ya lugha ya Kifaransa.
Kabisa kabisa.
Ni lugha ya Kiarabu na dini ndio soma katika ile madrasa ya Ami Saleh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio nikapata hiyo scholarship. Umeshaona?
Ndio.
Hapo tena nikaanza maisha ya pili, maisha ya tatu. Maana yake tuseme ya kwanza Rwanda, ya pili pale Burundi miaka 10, halafu naingia maisha ya tatu ya kusoma Kuwait mwaka wa 70 mwezi wa kwanza.
Kuwait, Kuwait. Masha Allah.
Umeshaona?
Naam, yaliendaje maisha pale Kuwait?
La, alhamdulillah, wa Kuwait unapasa kabisa wale watu kuwashukuru sana, maanake walikuwa ni wakarimu, walikuwa wamefungua nchi yao, dunia nzima ilikuwa pale scholarship.
Hapo ulikuwa na umri wa miaka 17, 18?
17.
17, 17.
17.
Mashallah, mashallah.
Na kile Kiarabu niliyosoma pale madrasa ya Misale ndo kilinisaidia sana.
Hapo tuseme ulikuwa unaweza kuzungumza Kiarabu, unaelewana na watu?
Nilikuwa naweza kukawin jumla, nilikuwa naweza kuandika.
Mashallah.
Japokuwa Kiarabu unajua kuna Kiarabu fusha na kuna lahajat. Mi Kuwait nimefika lahaja ya Kuwait sijui, wala lahaja ya Kimasri ambayo walimu wengi walikuwa wanasomesha ni Wamasri.
Lahajat. ازيك يا عم؟ عامل ايه؟
Sikuwa nafahamu. Wa Falastini pia walikuwa ni miongoni mwa walimu wetu. Zile lahaja nilikuja kuzifahamu baadaye.
Baadaye. Naam.
Lakini mimi nilikuwa nazungumza Kiarabu fusha.
Mashallah.
Kaifa haluka, ma ismuka, hadhihi mandada, ya aina kunta ams, hivyo vitu kama hivyo, unaona.
Na hadhihi mandadatun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ukasomea nini labda pale Kuwait? Masomo yapi?
Kuwait nilianza foundation. Foundation jua lugha kukawa akthar mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Baada ya hapo nikapelekwa mahadi dini.
Yani ami hapa samahani, ulipotoka Burundi hukupelekwa scholarship ya lengo maalum, tuseme ukasomea udaktari, usomee uhandisi, usomee kitu fulani, ulipelekwa ka minha ama?
Haikuwa minha ama. Nilikuja kufahamu baadaye, mithali nimeuliza hilo suala, kumbe ile minha ilikuwa ina alaka na kusomea dini,
Na Islamia.
dirasat islamia.
Naam, naam, naam.
Umeshaona fil Kuwait.
Fil Kuwait.
Mimi sikujua hilo jambo.
Ndio.
Nilijua wakati nimemaliza foundation, sasa wananipeleka mahadi dini.
Naam.
Ndio nikashtuka kama kumbe hapa ndio nimeletwa kusoma dini.
Ukafungua macho. Mlikuwa peke yako ulikuwa na wenzako?
Mimi nilikuwa peke yangu.
Peke yako.
Baadaye wakaletwa wanafunzi wa Kiafrika kutoka Burundi.
Nchi mbalimbali. Kutoka Burundi sasa.
Na wengine walikuja kutoka nchi tofauti. Kuwait ilikuwa imejaa wanafunzi. Walikuwa wanafunzi wengi kutoka Senegali, kutoka Nigeria, kutoka Benin, kutoka Indonesia, kutoka Malaysia, kutoka Thailand, kutoka South Africa, kutoka Yugoslavia.
Mashaallah.
Walikuwa, ile nchi ilikuwa imekusanya dunia nzima pale.
International.
International.
Allahu akbar.
Unaona? Mauritania, Eritrea.
Mashaallah.
Almuhimu mimi pale kwa waliotoka Burundi nilikuwa ni mimi na alikuwa mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Abubakar, Mwafrika yeye.
Abu Bakar.
Na walikuwa wanafunzi wawili wengine wa Omani wa Sur, Ali Khamis na Muhammad Khamis, kutoka Omani.
Kutoka Oman.
Wale wao wamekuja kutoka Omani.
Sasa wewe hapa ami ulikuwa unatambulika kwamba ni Muomani au Mrundi?
Mimi wakati ule nisikudanganye, wale makuweti walikuwa wananichukua mimi ni Mrundi, nimetoka Burundi. Maana nilikuja hata na kitambulisho cha nini?
Cha Burundi.
Cha Burundi, sio pasipoti ya Burundi.
Allah.
Kitambulisho tu cha njia, cha kusafiria, road permit, Unaona.
Road permit tuseme.
Lakini Wizara Tarbia walikuwa wanajua, maana mukhatabat murasalat ilikuwa na Mas'ud bin Ali bin Amir al-Marhubi, walikuwa wanajua ile ni jamia ya Kiarabu ya Kiomani.
Naam, naam.
Si umeshaona?
Sana.
Hapo ilikuwa kidogo confuse, kuna ipo, unaona ilikuwa ipo hiyo.
Kuna uomani fulani. Huyu vipi Muomani Mrundi huyu? Naam, naam.
Unaona? Basi kutoka Suru wawili hawa, huyu Khamis Shoes, hawa Ali Khamis na Muhammad Khamis.
Vijana kutoka Sur. Allahu akbar. Huyu mwenye maduka ya Khamis Shoes.
Ali Khamis, ndio Ali na Muhammad.
Allahu akbar. Mashaallah taala, mashaallah.
Ndio tulikuwa Waomani tu katika hiyo mahadidi. Na almuhimu nikasoma nikaweza kumaliza thanawia. Nilipomaliza ikabidi tena wanataka kunipeleka kuliat al-adab au kuliat sharia. Mimi nikamwambia hapana, mimi nataka siasa.
Siasa.
Nataka siasa.
Au kwa una khiari hiyo?
Mimi wakati huyo tena niko pale Kuwait baada ya kuikaa muda, na Kusoma magazeti na kuona zile harakati na nini na kuona wanasiasa, wana vyeo, wana nini. Nikasema nataka hii hapa.
Hapa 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 pangu hapa.
Umeshaona.
Na
Almuhimu mimi nafikiria inatosha hii. Yangine nawaachia jamaa katika kitabu watasoma kwa urefu.
Na mimi kidogo tuulize baadhi ya maswali ya kumalizia ami.
Ndio.
Tukirudi tena Burundi, maisha yako wewe kama ni mtoto ambaye umezaliwa Afrika, kumbukumbu zako utotoni, mtaani, madrasa ya Qur'ani, michezo mlioicheza ilikuwaje ami?
Unajua nitakueleza, maana mimi nimekuambia nilizaliwa Rwanda.
Ndio.
Na Rwanda hivi sasa nakwenda mimi kila mara.
Mashallah taala.
Lakini pia upande mmoja nikikueleza mi baada ya kutoka mi Burundi mwaka wa 70 sikurudi kuishi Afrika. Niliishi Kuwait miaka 11.
Mashallah.
Halafu baada na nilikuwa tukienda tunapewa scholarship ile tadhkira, unapewa ijaza ya miezi miwili na wanakulipia ticket.
Ulikuwa haurudi? Ijaza.
Unakwenda kama mgeni kule kwenda kuona wazetu miezi miwili, narudia Kuwait.
Unarudi tena na
Kwa hivyo makazi makubwa yalikuwa ni Kuwait. Na hata baada ya kumaliza Kuwait moja kwa moja nikaanza kazi Oman.
Omani.
Umeshaona? Sasa utotoni nikikwambia ni wakati nilikuwa Rwanda miaka 10 na miaka 10 wakati nilikuwa Burundi.
Burundi.
Hiyo Rwanda nikikueleza, kama mama yangu alikuwa ni Mnyarwanda, kwa hivyo wabibi zangu, wajomba zangu, washangazi zangu, wabinamu zangu walikuwa ni Wanyarwanda wengi wao. Ndio nilikuwa nikicheza nao. Ijapokuwa tulikuwa tukicheza na vijana wengine wa Kiarabu Malhijri pale Nyanza, na wa vijana wengine wa Kihindi.
Nyanza laki.
Nyanza ya Rwanda.
Nyanza. Kuna Nyanza ya Rwanda, Nyanza laki ala.
Nyanza laki ni Burundi. Na kuna Nyanza laki ya Burundi. Nilikuwa nikicheza nao wale ambao walikuwa ni upande wa mama ambao ndio wa Afrika, ndio nilikuwa sana nao.
Ndio.
Halafu ile family ilikuwa ni wafugaji wa ng'ombe. Amini usiamini, niliwahi hata kwenda ile kuchunga ng'ombe wanaita.
Masha Allah, Masha Allah.
Nilikuwa mtoto, lakini mpaka leo kumbukumbu zipo. Na zile sehemu nikienda na kwenda kutembea, walikuwa nakumbuka ng'ombe wanamkama pale pale, wanakupa maziwa ya moto unakunywa fresh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fresh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Umeshaona? Huyo ndio udogo wangu.
Mchezo fulani labda unakumbuka mchezo fulani fulani unaikumbuka?
Michezo ilikuwa ni ya kukimbia zaidi, kukimbia hivyo.
Kimbia.
Au huyo mpira sikujua mimi Burundi, Rwanda niliujua wakati tumefika Burundi.
Haukuwepo hasa Burundi, Burundi, Burundi.
Unaona?
Naam.
Rwanda ilikuwa ni utundu wa kitoto, na hata huko utundu ambao ilifika nikienda kuchokoza na jamaa, kijana mmoja wa family alinichukua kwenda kuchokoza nyuki
Allahu Akbar.
na fimbo, mzinga wa nyuki. Tutoboe iteremke asali tule. Shekhe, haikutoka asali, ziliteremka nyuki na zote ziliniteremkia mimi.
Allahu Akbar.
Yule mwenzangu alikuwa mkubwa, alikimbia mshamba la mihogo, hazikumpata.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Niliponea, lakini nilitoka ni kimiujiza.
Chupu chupu.
Kimiujiza, marehemu mzee alisikia kelele, nalia, napiga kelele. Ilikuwa si mbali na nyumbani, akaja ndo akanikuta vile. Kenda akachukua majani ya mihogo na nini, akanibeba, akawa anapiga zile nyuki anazifukuza.
Subhanallah.
Hiyo ni moja katika utundu.
Mashallah.
Utundu wa topito.
Tunaita manati sisi.
Manati. Umeshaona?
Ndio.
Utundu wa kutengeneza tugari.
Na gari kokota
Make gari za kokota na nini. Mitete na nini tunatumia. Hiyo ni moja.
na gololi.
Mambo ya gololi. Lakini gololi sana tulizicheza Burundi.
Burundi, Burundi, naam, naam, naam.
Unaona?
Sherehe mbalimbali ami, sherehe yani, au tuzungumzie vazi kama ni vazi la Kiomani utotoni, vile vile wazee wetu waliweza kuzihifadhi hizi tamaduni.
Unajua Sheikh Rashid,
Naam,
zile nchi zilikuwa zimetawaliwa na wakoloni.
ndio.
Wale wakoloni wao walitanguliza pia mila na ada zao upande wa kivazi na nini.
Mila na ada zao,
Umeshaona?
ndio
Lakini upande wa wazee wetu hawakuathirika na zile na kile kivazi.
hawakuwaweza.
Walihifadhi kanzu zao, vilemba vyao, ndevu zao, ile haikubadilika kwao.
Kofia, bakora, khanjari, Allahu akbar,
Upande wa watoto ndio alikuja mabadiliko juu ya hiyo kupelekwa skuli za kizungu.
na kizungu
Kivazi unavikwa kivazi
chaki,
cha madrasa ambao waliweka huyo utaratibu.
ndio, ndio, ndio.
Hiyo utaratibu.
Naam,
Kwa hivyo sana tulikuwa tukivaa kaptura, tukivaa suruali, tukivaa shati, lakini pia kanzu ilikuwa katika munasabati tunavikwa, tunavaa.
singine tai. Naam, naam.
Haikupotea kabisa.
Haikupotea. Haikupotea.
Na wazee nafikiri kwa ujumla kwa wamehifadhi vazi lao, ndio vazi pekee ambalo wakilivaa
Unaona? Walivaa kabisa, wakilivaa na lilipendwa na wale walioingia katika dini na hata waliokuwa wakuingia katika dini walilipenda hilo vazi.
na Waafrika. Walikuwa ile maswala ya kubadilisha chombo kwa vazi, kwa mathalan na kuuzia kuku au mbuzi unipe kanzu, ilikuwepo pia.
Hiyo ilikuwa ni kabla, maana yake kabla ya pesa kuanza kutumika na nini. Ndio ilikuwa hivyo, huyu analeta chumvi, huyu analeta hivyo, wanafanya ile kubadili tabadule.
Tabadul, kubadilishana.
Halafu nimekwambia mi pale Nyanza ninavyokumbuka, marehemu mzee alikuwa akifanya kazi ya duka, na kazi ya duka, kazi kubwa zaidi alikuwa ni biashara ya bonobono, kama unazisikia.
Ndio nini?
Ni iko aina ya mbegu zilikuwa zinaitwa bonobono. Unaona, zilikuwa zinatakiwa sana.
Ala, zinatengenezwa nini hizo bonobono?
Hizo bonobono sijui kwa ukweli zilikuwa zinatengeneza kitu gani, lakini zilikuwa zinatakiwa, zina mti, zinatoa mbegu na nini, na ilikuwa ni biashara kubwa.
Zilikuwa zina thamani sana, zina mti wake. Allah, Allah. Mpenzi mtazamaji, ingia Google, hebu andika bonobono upate kujua ni nini bonobono.
Ili kama season ita
Mimi nimepata shauku ya kujua bonobono ni nini.
kabisa. Basi nakupa hiyo kazi Sheikh Rashid.
Inshallah taala. Inshallah taala.
Umeshaona?
Na.
Hiyo ndio tuliona ilikuwa ni biashara kubwa.
Na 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 na.
Unaona? Halafu kama nilivyokuambia, wale Waafrika walikuwa wakiwazawadia vitu. We haujui soko, wanakuletea kila kitu nyumbani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wanakuletea kila kitu.
Ami Majid, yani leo yani tumekaa na kipindi cha Ami Ad na vile kipindi cha pili, kipindi chako wewe Ami Majid.
Ndio.
Tutatamani kwanza awali ya kuzungumza kwamba tupate kipindi ambacho kitawakusanya nyewe wawili. Najua mna mengi ambayo mnashirikiana, lakini mtazamaji vile vile atatamani kuwaoneni nyewe wawili katika kipindi kimoja. Inshallah tutafanya hivyo. Lakini vijana wetu leo ambao wanaona vipindi kama hivi na wanafuatilia historia za wazazi wao, babu zao ambao walijitolea maisha yao mpaka wakajikimu katika upande wa maisha, wakaenda mashariki na magharibi ili kuhakikisha wanapata riziki ya halali. Leo vijana wetu Ami Majid wameamkia kila kitu kipo, kila kitu rahisi. Yani hata ilo joto hawalifikirii, akihisi joto kawasha hili kafanya hivi, kila kitu kiko rahisi. Ujumbe ambao unaweza kuwafikishia wazee watoto kama hawa ili wapate kujua kwamba vitu haviji kwa urahisi.
Suala lizuri.
Barakallahu fik.
Lizuri sana, sababu katika mambo niko ambayo ninayaelezea, ambao maisha wakati ya huyo wa nyuma yalikuwa ni maisha si ya urahisi, yalikuwa ni vita.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ukizuba, mapambano ilikuwa.
Mapambano.
Yani huyu ni mfano mdogo tu mimi niko natoa, naeleza fasi gani nimetoka na fasi gani nipo leo.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Umeshaona?
Na.
Hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. Wao wafahamu kama wazee wao walipigana, walijitahidi,
Ndio.
na yote ilikuwa ni kuwatengenezea wao njia.
Kabisa.
Leo nitakupa mfano mdogo tu ambao unasikitisha ndani yake, lakini pia unatoa kisomo.
Tafadhali, tafadhali. Na.
Mimi wakati niko Kuwait nasoma, marehemu mama amefariki.
Allah yarhamha rahmatan wasi'a.
Kafariki mwaka wa 77. Wakati ule hatuna simu. Unaandika barua unaitupa posta, inakwenda mwezi, miezi miwili, imefika ikufika, Allahu aalam. Amefariki marehemu mama, sina habari.
Miezi.
Marehemu mzee kaandika barua, kaituma posta, imekuja Kuwait. Mimi nilikuwa na kisanduku changu cha masomo. Nimekwenda, nilikuwa siendi kila siku, labda kwa mwezi mara moja ndo napita.
Ndio.
Nimekwenda kufungua posta, natizama ile barua, naona mwanzo ya ayatuha nafsi almutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati.
Jannati. Naam.
Pale pale roho ikashtuka.
Allah. Allah.
Na namjua mama alikuwa anaumwa, ndo ananieleza habari ya kwa kama mama amefariki.
Inna lillah.
Watu walishazika, walishasahau.
La hawla quwwata illa billah.
Mimi naishi Kuwait, najua mama yupo.
Allah. Allah.
Unaona sasa, huyu ni mfano nakupa tofauti ya wakati ule maisha.
Kabisa.
Wache wa babu zetu waliosafiri kwa miguu. Leo watu We uko hapa tunazungumza hii mazungumzo dakika hizi hizi watu wengine wanasikia tunazungumza dunia nzima.
Dunia nzima. Allah.
Leo mtu yuko hospitali, watu wanampiga picha, wanatuma jamaa yuko na hali fulani hivi na hivi. Kesho amekufa, amesharusha, amefariki fulani.
Allah, Allah, Allah.
Na hapo mimi nakwambia mwezi na zaidi na unapata habari za mama.
Mimi nimependa sana neno moja umelisema, labda yani wengi hawatolizingatia, ningependa ulirudie. Yani tulikuwa tunawatandikia tandiko la kuwarahisishia.
Ndio, ndio.
Yani ni neno kubwa sana la Ami Majid. Yani leo furaha alionayo kijana, maisha mazuri alionayo leo kijana, kama ni mtoto au ni mjukuu, yani raha hizi hazijatoka katika faragha, zimetoka katika, yani katika kuhama babu kutoka Nizwa, alikuwa anamjengea huyu, kaenda Rwanda, kaenda Kongo, Kigoma, bara, bahari, mito yake, bahari yake, kala samaki, kauza samaki, ka transport, yote haya ukiangalia mseto huu wote ilikuwa anamjengea huyu apate maisha mazuri leo.
Ndio. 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 Ndio, ni kweli. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii lazima kidogo vijana walihisi
Ndio, ni kweli. Walizingatie na wao pia wajue ya kuwa kama maisha hayakuja habaan manthura, ni michezo, ni nini hapa.
kabisa. Hapana, hapana, hapana.
Ni istimraria, ni kitu kinaendelea. Unaona? Na wawe ni watu wavumilivu, wastahimilivu.
Sana sana sana.
Unaona?
Yani nyie ami mngesema baba anacho, sio lazima sisi tufanye, msingekuwa hivi leo.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Mlijitolea nyewe wenyewe, na sisi laisa alfata man qala kana abi, lakini alfata alladhi qala ana dha, mimi ni.
Ndio. Ana ndio, ndio.
Kwa hivyo vijana lazima walizingatie. Labda kama una swali ulitamani nikuulize, sikukuuliza, ni swali lipi la ami? Jiulize.
Kwa kweli umeniuliza, umenipa mtihani.
Kuna swali ulitamani nikuulize na unatamani uwafikishie labda watazamaji.
Kitandawili hiki. La, unaona mimi kwa ukweli tumesema ya kuwa kama hii ni phase 1, kuna phase 2.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo yako yangine mengi ya kueleza baada ya mikuweti, baada ya kazi, baada yako mambo mengi tutazungumza.
Ndiyo. Na ubalozi
Na ubalozi na mambo ya istiqama na nini, yako mambo mengi ambapo ambao leo tuko leo istiqama ndio imetupokea tunazungumza, ambao ni
inshallah taala. Jazakallah khair. Lazima mtazamaji atapata shauku kubwa ya mwendelezo wa kipindi chako inshallah taala.
ndio, ndio. Inshallah, inshallah, inshallah.
Majid, jazakallah khair, umefikisha, na naamini kwamba kipindi hichi na kipindi kilichopita cha Ami yetu Ad ni vipindi viwili vya kipekee kabisa.
Ndio.
Faida iliyopatikana ni kubwa mno na mafunzo yatakuwa ni makubwa mno kwa jamii na kwa vijana wetu wa leo. Watajua kwamba wazazi wetu hawa ambao tunaishi nao leo wamejitolea maisha yao kwa ajili yetu, lakini pia wana historia kubwa ambayo inaunga Omani na bara la Afrika, ikiwa kama vile nchi hizi kama baba mmoja mama mmoja. Hatuwezi kabisa kusahau fadhila za Omani kwa Waafrika, wala hatuwezi kusahau fadhila za Waafrika na Afrika kwa Waomani wengi ambao waliishi maisha yao yote kule, bali kuna wengine walizaliwa Afrika kama ni Waomani, walizaliwa wakaishi wakaoa mpaka wakafa, hawakuiona Omani, na hao ni wengi, ikionyesha kwamba Omani alipochagua Afrika alichagua pahala pazuri kwa watu wazuri.
Omani, ni kweli, ni kweli.
Mwenyezi Mungu atawajazi kila kheri kutupokea sisi kama ni Omani, lakini pia vile vile tunakushukuru ami yetu Ami Majid ibn Abdullah ibn Hamad Al-Abbadi kwa hayo aliyofikisha. Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani yake, lakini pia ahadi ya kwamba tukutane katika kipindi kingine kizuri kama hichi, kama itakuwa kizuri zaidi kuliko hichi, hasa tutakuwa na ami yetu Ami Ad ibn Saleh. Jazakallah khair Ami Majid.
Ahsant, jazakallah khair. Inshallah nimefurahi sana kunipa nafasi hii, na inshallah nawaombea kila la kheri.
Mimi zaidi. Mimi zaidi. Amin.
Na hii studio au hii ni ya Istiqama, ni ya kwetu sote.
Naam. Naam. Kabisa, hapa nyumbani.
Kwa ukweli ni kitu cha maana mlifanya hiki ambacho kilikuwa watu wengi walikuwa hawapati habari au elimu za kidini kwa kupitia lugha hii tunaoizungumza ya Kiswahili ambayo ni lugha yetu ya pili sisi wa Omani.
Hapa nyumbani. Hapa nyumbani. Naam. Kama hizi. Naam. Kabisa.
Umeshaona, na tuiendeleze pia na Kiarabu pia wakati wewe kwa njia ya Istiqama tuendeleze kukisambaza Afrika inshallah na dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Naam. Sana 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 sana. Amin, amin. Mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni ami yetu Majid ibn Abdullah ibn Hamad Al-Abbadi, alikuwa amewasilisha historia yake kwa ufupi. Kama alivyosema ami yetu huyu ana mengi ambayo atayataja katika kipindi kijacho, lakini pia ana kitabu maalum ambacho anakitunga kitajaa mengi, anasema tafasil at-tafasil, mambo ambayo atayataja kiundani zaidi, kiurefu na kiupana.
Hadi tutapokutana katika kipindi kingine kizuri kama hichi na wageni wengine wazuri kama huyu, na kuacheni katika amani za Mola na rehma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Amin. Asante, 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 asante.
Nijuze, kivuli cha amani.